Katika kaunti ndogo ya Ugunja ndiko anapatikana naibu wa chifu Samuel Indakwa Mairo.
Sukari nje. Sababu ni rano lakini
Kinyume na alichofikiria kuwa baada ya kupata kazi ya serikali angekuwa na majukumu mengi ambayo angemzuia kuendeleza shughuli zake za kusaidia jamii, naibu wa chifu huyo wa kata ndogo ya Uhui aligundua kuwa ilimfaa kutenga muda mchache tu kuendeleza aliyoanzisha hapo awali.
Kazi hii nilianza kabla niwe naibu wa chief, na nilikuwa natumikia watu wachache kwa sababu wakati huo nilikuwa nafanya kibarua nje, nikija nilikuwa na watembelea wachache. Lakini sasa wakati nimerudi kufanya kazi nyumbani, nikawa kila wakati nawatembelea. Sasa ni kwa miaka, kwa saizi ni miaka kama 6.
Baada ya kupata habari kwamba mmoja wa watu waliokuwa akisaidia alikuwa anachanganya mchanga na chumvi kumimina kama chakula chake cha jioni, Mairo aliapa kuwa mengi alitarajiwa kufanyika kuwanusuru watu hasa wakongwe. Mbali na kuwasaidia wakongwe na wachochole, Mairo hutumia fursa hiyo kupitisha ujumbe wa serikali kwa jamii.
Kama sasa kwa baraza huyu hawezi fika na wengine wale hawawezi fika, tunawapelekea mambo ya serikali kule nyumbani ambako wako.
Aliendelea kusema kwamba watu wanaohudumia huwa na matatizo tofauti yanayohitaji suluhu tofauti.
Bado ni vizuri na watembelea watu wangu ili tujuane kwa ndani, nikiwasaidia kama kuna zile shida zao naweza kujua, na ndio njia moja pia kutafuta njia kuwasaidia nikishirikiana na serikali hii ambayo wamenipa kazi. Kuna wale utatembelea upate, sasa inalingana na ile need ambayo mtu ako nayo. Unaweza enda kutembelea mtu unapata ameliwa na funza na wadudu, hiyo nachukua dawa na wapakia. Kuna pia wakati mwingine na unaenda mahali unapata kwamba hali ya chakula ndio shida, na unachukua chakula pia na wapelekea.
Wateja wake wanamshukuru kwa ukarimu wake, huku wakiomba wafadhili wengine kujitokeza na kuwasaidia.
Nasema kama ninaweza kusaidiwa, nisaidiwe na msaada ile ambayo inaweza kunisaidia, sababu sina namna.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.